Jamani, karibuni sana.
Asante ndugu yangu.
Hongera sana.
Asante, mambo yako.
Safi, karibu.
Safi bwana.
Karibu finally.
Nimekuja kutembelea sasa.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana KP Motors.
Asante.
Hapa ndiko kwenyewe ambako tunafanya mapishi. Mimi najua bahati nzuri we habari umekuwa unazo, umekuwa ukiziona.
Okay. Ya habari na yes.
Aha, lakini safari yetu ilianzia zamani kidogo, tangu SIDO tukaenda Ununio, lakini hatimaye tukapata nafasi ya kuwa incubated hapa TIRDO.
Ndio. Ndio.
Safari yetu ni miaka kama 6-7 hivi ya tangu tumeanza kufanya prototype ya kwanza ile nyekundu, na hatimaye tukapiga ya pili, ya tatu na nne, na zote zilikuwa zinapitia mabadiliko ya baada ya feedback kutoka kwa wateja wetu. Kwa hiyo tulifanya mabadiliko kuanzia size mpaka uwezo, kwa maana ya mwendo na vitu vingine vingine. Hii ni gari ambayo inatembea kilomita 150 ikichajiwa, ina uwezo wa kubeba tani 1, na hii tayari ina mteja ambaye tunaimalizia tu kurekebisha baadhi ya vitu alafu tena tuweze kumkabidhi.
Okay. Okay.
Tuna timu ya watu kama 15, 20 wa moja kwa moja, lakini mara nyingi wakija wageni tunawaambia namna ambavyo sisi kama KP Motors tuna uwezo wa kutengeneza viwanda vingine vingi kwa sababu ya mahitaji ya kulisha kwenye KP Motors. Kingine ambacho tunakifurahia ni tumeanza rasmi, tuliomba Wizara ya Viwanda
Ndio.
kuweza kutumia vifaa vilivyoko kwenye taasisi za wizara, na hivi tunavyozungumza mmoja wetu tayari kwa KMTC tumeshapeleka vifaa vinaanza kuchongwa, na tunatamani vile vitu tutakavyovitengeneza, kwa sababu ni hizi system za chini ambazo ni za kawaida zinaingia kwenye Suzuki Carry na nyinginezo.
Ndio. Okay. Okay. Chini.
Kwa tumewaambia KMTC wanapoanza kututengenezea hawatutengenezei tu sisi.
Ndio.
Tunataka tupe Kariakoo, Mwanza na kwingine kokote zile parts ziwepo. Taratibu tuanze kupunguza kuagiza hivi vitu kutoka nje.
Ndio. Nje.
Kwa hiyo kwa kifupi sana, hiyo ndo safari yetu. Matarajio yetu ni kuwa wakubwa zaidi kupita maelezo, lakini tunaamini hii itakwenda kuwa ni mkombozi kwa watumiaji, wasafirishaji wa bidhaa mbalimbali, lakini naamini pia tunakwenda kutengeneza jina la Tanzania kama ilivyokuwa Toyota kwenye Japani na kwingineko huko.
Yeah.
Yes.
Kwa kweli hongera sana.
Asante sana.
Pia nikushukuru sana. Uzuri mimi historia hii ushanipa, lakini sikutegemea kwamba ushakuwa kiasi hichi.
Kabisa.
Kwa kweli kuna mapinduzi makubwa sana tangia kuna ile nyekundu mpaka sasa naona hapa kuna nyingi sasa zinaanza kutengenezwa production na kuwepo.
Yes. Kabisa, kabisa.
Kwa kweli kama serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara tutakusupport sana sana.
Shukrani.
Yani binafsi kwa sababu hili wazo nalifahamu, na Mwenyezi Mungu amejalia tumeletwa hapa kwenye hii wizara, basi nikuhakikishie kwamba ile ndoto yako ya kufanya mapinduzi kwenye huu ubunifu, basi Wizara ya Viwanda na Biashara hutopata kikwazo chochote, tutaipush kwa nguvu kubwa sana.
Shukran sana.
Lakini ni mwelezi TIRDO kwamba apewe support kubwa huyu bwana, kwa sababu imagine mwanzo wakati inatoka ile nyekundu watu wanafikiri kama utani hivi, lakini utaona sasa mabadiliko. Lakini tayari pia dalili za hapa padogo tayari zishaonekana kwamba eneo ni dogo, eneo midogo. Kwa hiyo cha kwanza tusiruhusu kukubali huyu bwana akatoka hapa kwa muda kwanza aendelee tunamlea, lakini kama kuna access ya kuongezewa eneo sababu padogo hapo kwenye production ongezewe ili tumlee vizuri. Na maelekezo yangu yale yale kwa mkurugenzi wa viwanda iko maonyesho ya nje, tusende maafisa, tubebe wabunifu. Maonyesho ya nje. Wewe afisi kama mkurugenzi unakwenda, tubebe na wabunifu. Hatuwezi kubeba hivi gari mpaka Guangzhou, tutabeba video.
Hii ni video.
Umeona? Tutaenda kuonyesha. Kuna wale vijana tumewaona kule. Kwa hiyo ni maelekezo kuanzia sasa hivi Wizara ya Viwanda na Biashara, maonyesho yote ya nje, maafisa, mkurugenzi wa viwanda unakwenda kule hujabeba hata mtu wa kiwanda kimoja, inakuwa ni mchezo ambao sio sahihi. Tuwabebe hawa.
Watu wakaone. Tukienda kwenye maonyesho makubwa duniani, watu wakamuona KP, watu wanaweza kuja kuinvest. Lakini tukienda sisi wenyewe itakuwa utalii. Umeona, tuwapeleke, tuwa expose, na nategemea kwenye maonyesho ya Sabasaba KP awezeshwe, awepo, aonekane kabisa. Hii ni jambo kubwa sana, kubwa sana, halijawahi kufanyika, na sidhani kama watu wa TRA wamekuja hapa, washaikuja.
TRA tuna dili nao kwenye kwa sasa hivi sisi tunapofanya kazi na TBS hatupati certification ya kiwanda kwa sababu hatujaweza kuwa na production line.
Ndio.
Wanatu certify pa car kwa gari. Kwa mfano ile gari tayari ilishapewa namba. Kwa hiyo mara nyingi tunapotoka TBS wakitupa barua ambao tunawashukuru sana kwa sababu na wao walikuwa na uwezo wa kutuua, wa kutuambia kwamba nyinyi tangu lini mkatengeneza, lakini hawafanyi hivyo.
Ndio.
Wanatufungulia milango, wanatuelekeza cha kufanya. Kwa hiyo ile gari ya kwanza ile ina registration number tayari. Kwa hiyo ukitoka TBS wanakupa barua unakwenda TRA.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo TRA wao tunafanya nao kazi kwa mfumo huo, kwa maana ya kwamba tunawapelekea wao, wanategemea TBS iwe imeshapitisha, alafu tunakwenda kwenye hatua ya pili. Kwa hiyo hata hii vile vile tumesha kwenda TBS wakatupa utaratibu wa control number, gharama nafuu kabisa, tumeshalipia.
Ndio.
Kuna baadhi ya vitu tunasubiri twende TRA sasa kwa ajili ya kupata registration kwa ajili ya mteja.
Sasa mimi maelekezo yangu mkurugenzi, nahitaji kukutana na TBS, TIPDO baada ya vikao vyangu Arusha, tumwalike na KP aje. Hivi kweli mtu level hii bado anahitaji kulipishwa? Umeelewa sasa?
Sawa.
Na nimezungumza kwamba sisi, Mheshimiwa Rais anataka viwanda, anataka wabunifu hawa wasaidiwe. Sasa mbunifu ipo kwenye situation hii, maana situation hii huyu anatoa zake, kitangaza huko, anachukua chakula anakileta huko, hicho hicho na nyinyi mnataka mkichukue, tunakuwa tulei. Umeelewa eh? Kwa hiyo lazima tukae TBS na taasisi zote ambazo ziko chini ya Wizara ya Viwanda, tukae chini tujiulize maswali sisi wenyewe, hivi huyu mtu tunapokwenda hivi atakuwa na ili akue, sisi kama Wizara ya Viwanda na Biashara tunatakiwa tufanye nini? Tuiwekee time frame, bwana, baada ya miaka 3 KP ziwe ndio bodaboda zetu hapa mjini na ndio Bolt zetu hapa mjini. Na inawezekana kama hii gari inatembea kilomita 150, maana yake hii kaileta tu design hii, akiwezeshwa anaweza kuleta design nyingine ambayo inaweza kuchukua watu 6 mpaka 7.
Yeah.
Akafanya shuttle hapa za mjini nyingi sana, nyingi sana, shuttle za mjini hapa za kutoa hapa peleka huku zikamalizika kabisa. So I think Wizara ya Viwanda na Biashara lazima wabunifu wa namna hii tuangalie namna ya kuwalea kwa dhati kabisa, na nafikiri hata kwenye bajeti zetu tunazotengeneza kuwe na bajeti ambayo ya kuweza kupush hao ma innovators namna gani ya kwenda zaidi, kwa sababu hamna nyakati ngumu za mbunifu kama hizi za mwanzo, anatoa kila kitu chake. Sasa kama hajapata support, yani unaweza wabunifu wengi wamejinyonga bila sisi kujua. Ni kwa sababu kajimaliza kila kitu, lile jambo anaona haliendi, huku nyumbani akaenda anaonekana huyu mzee ana nini huyu, kumbe kuna kitu ana ndoto ambayo watu hawajaiona na hawajai accept na kumpush. So Wizara ya Viwanda na Biashara sasa hivi kazi yetu sisi, nimesema tuondoke kwenye style ya regulators na tuende kwenye style ya facilitators. To facilitate business ya nchi hii ibadilike, i move on. Nilizungumza jana, kwa style hii hatuwezi kutengeneza mabilionea. Na ndio maana mabilionea wetu wa Tanzania wengi wengi wako kwenye tenda. Wanatokana na tenda, hawatokani na business. Sijui umeelewa? Tunataka hawa ndio mabilionea wetu. Wanachakata, wanafanya manufacture, wafike sehemu sasa tunajua kabisa ana stages. Ukikaa na mzee Bakhresa, ukikaa na Mo, unasikia stages zao zile za ukuaji. Wale ndio wafanya biashara. Ukiwasikiliza kina JSM utasikia historia yao ile ya ukuaji wa biashara. Alafu kuna mabilionea wengine mnaona tu mjini mabilionea. Katoka wapi hamjui. Sijui unaelewa.
Tusifocus kwa bilionea wa namna hii. Tutengeneze mabilionea ambao ana discipline ya fedha. KP leo namna alivyohangaika na hii business, akija kukua ana discipline ya fedha, kwa sababu anajua shilingi yake ameitumia vipi. Kwa hiyo Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia taasisi zake, na kushukuru sana sana namna unavyojitoa, lakini ili eneo dogo, hamna jambo gumu kama kulea. Ukilea ukianza ukipiga mahesabu, hutolea hutozaa. Kwa kuwa tumeamua kulea hapa, ili eneo tayari hapa hapatoshi. Tufumbe macho, tumuongezee. Kuna siku profesa utapata heshima kubwa sana kwa kitendo hicho. Na sisi wizara pia tutapata heshima kubwa sana kwa kufacilitate hii business, na huu ubunifu ni kubwa sana. Baada ya maneno hayo, mimi kushukuru KP. Sasa nipo hapa, ushinde wewe, sisi tuna business. KAZI HII ITAFANYIKA na inshallah Mungu atafanya pesa. Kushukuruni sana.
Na sisi tunashukuru sana sana sana.
Si ndio tuko kwenye field? Acha majasho yatoke. Bado? Na nashukuru kwa kunipa support ya kuwa pamoja nanyi leo hii ziara hii ya hapa TIRDO. Nilianza asubuhi, kwanza niwashukuru management kwa kunipokea. Asubuhi nilikuwa na kikao na baraza la TIRDO. Tulifanya kikao namna gani ya kuboresha utendaji kazi wa TIRDO hasa katika eneo la investment. Kwa hiyo nimewapa maelekezo TIRDO wafanye addendum kwenye policy yao ili tuanze kufanya investment. Tutoke katika traditional tulivyokuwa na namna TIRDO ilivyoanzishwa, twende sasa kutokana na maeneo ambayo tunayo yako kwenye potential area. Nimewapa maelekezo sasa tuwe na policy ambayo itaweza kutufanya tunaweza kukaribisha wawekezaji na tukafanya nao kazi na biashara. Na sasa hivi nimefika hapa kwenye kwa KP, sehemu ambayo kuna ubunifu wa utengenezaji wa magari. Kiukubwa na furahia ziara yangu imekwenda vizuri sana, nashukuru. Na kikubwa zaidi nimekutana na vitu ambavyo sikutarajia. Ni ziara yangu ya kwanza tangia Mheshimiwa Rais aniteue kuwa katibu mkuu wa wizara hii. Na kikubwa ambacho nimekiona ni kwamba taasisi zetu zinafanya kazi kubwa sana nchini, lakini hazijitangazi. Hivyo nimewapa maelekezo taasisi zote ambazo ziko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara watoke nje ili wananchi waelewe shughuli wanazozifanya. Umefika hapa TIRDO unakuta na kazi kubwa sana. Mimi sikujua kama hata KP yupo ndani huko. Najua kazi za KP lakini anajitangaza mwenyewe. Lakini TIRDO wako kimya. Kumbe TIRDO ndio wanaomlea na wako naye. Kwa kweli sisi Wizara ya Viwanda na Biashara lazima tumpe support. Huyu mtu ametoa zake nyingi sana za mfukoni. Kachoka. Anahitajika sasa hivi tumpe support kubwa sana. Na naielekeza TBS na TIRDO tarehe 28 mwezi huu waje Dodoma ofisini tuje kuzungumza swala namna gani wabunifu wa namna hii wa aina ya kina KP tunaweza tukawasaidia. Manake mbunifu kama KP ambaye mtaji ni yeye mwenyewe, je, mtu wa TBS anakuja hapa anamchaji kitu fulani kitu fulani, hivyo vitu havisameheki ili huyu bwana apate morali zaidi ya kufanya kazi na kufanya ubunifu zaidi. Lakini ukiangalia kwa mfano hii gari tayari ina mteja, kashalipia. Ina maana kwamba huyu akipata full support anaweza ikawa ndio kaypeemotors, ndio shuttles ya hapa mjini. Unataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hii gari hiyo peke yake inatembea, ikishakuwa charged inatembea kilomita 150. Kilomita 150, si ndio mtu ushazunguka Dar es Salaam mzima hapa mjini. Umeelewa eh? Kwa tunahitaji kuwapa support. Nimesema Wizara ya Viwanda na Biashara sasa hivi tutoke kwenye kuregulate na kuwa tuka facilitate business. Sisi tukawe facilitate, tuka facilitate hii business ili Watanzania wanufaike, lakini tutengeneze hao billionaires. Leo hapo nimetembea, tukiacha bilionea huyu KP, huyu ni bilionea Ajashi.
Lakini nimekutana na bilionea wengine kule wawili. Kuna yule wa chocolate na kuna mmoja yule wa IT, Pius. Wanahitaji just support tu fulani fulani hivi. Serikali kama uwezo wa kuwapa capital hatuna, basi tuwape unafuu wa kufanya ubunifu. Kama capital hatuwezi kuwapa, tuwatengenezee mazingira ya unafuu kwenye kufanya ubunifu wao, ili ajione kabisa kwamba mimi napambana, lakini serikali inanipa support. Lakini la mwisho nimetembelea hapa kwa KP, nimeona pia eneo lishakuwa dogo. Maanake ni tofauti mtu anayetengeneza chocolate akawa sawa sawa eneo lake ukubwa anayetengeneza magari. Tuangalie namna gani ya accommodate sehemu ambayo kubwa zaidi ambayo ataweza kujitanua na akafanya kazi vizuri, lakini mwisho wa siku TIRDO na wenyewe mtapata heshima kwamba gari la mwanzo nchi hii kutengenezwa, kaypee Motors walipata support ya serikali kupitia TIRDO. Mwisho kabisa nitoe rai kwa watumishi kwanza wa Wizara ya Viwanda na Biashara na taasisi zilizokuwepo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwamba tubadilike. Sasa ni kuhakikisha biashara ya nchi hii au taasisi zinazosimamia biashara kwenye nchi hii na viwanda wasio wao ni vikwazo wa kufanya biashara au vikwazo wa watu kuanzisha biashara na viwanda, bali wao ndio wao watu wanaowezesha biashara na viwanda kufanya kuzalishwa kwa wingi sana. Kwa hiyo ni wasihi sana watumishi wa Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na taasisi zilizo kwa chini yake kufanya kazi kwa weledi, lakini ni lazima kazi hiyo iwe na utu, na ndio maana tunasema kazi na utu. Lakini kikubwa zaidi tuchape kazi na tubadilike kutoka kwenye business as usual. Sasa tunataka mabadiliko. Mheshimiwa Rais anataka viwanda, anataka biashara. Na sisi tumeletwa hapa vijana, hatuwezekani, hatuwezi kukubali kufeli haraka haraka hivi. Ili tufeli tuende wapi? Unataka tukalima matikiti sasa hivi wakati bado kwanza. Umeelewa eh? Tunalima matikiti lakini kazi pia zifanyike serikalini ambayo dhamana tulopewa. Lazima tusimame pamoja, tufanye kazi, biashara ifanyike, lakini viwanda vijengwe vya kutosha na vyenye tija kwenye nchi yetu. Asanteni sana.
Tunakuja tulipe hela. Naambia jamani, si dola mkubwa sana huo. Mkate mkubwa. Mkate mkubwa mno. Tarehe 18 mwezi wa 7 2020 ndo tumeanza prototype ya kwanza kabisa. Alafu tukailaunch miezi 21 baadaye. Yeah.
Basi,
Bana, shukrani. Mimi najua sina wasiwasi sasa hivi.
ondoa shaka.
Haya, sawa.
Tuko pamoja.
Asante.
Asante. Tukapita hapo.
Mnapita. Bana, another day another dollar. Hii blessing nyingine, baraka nyingine tumeipata hii hapa. Tumepata ugeni wa katibu mkuu mpya wa Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Waziri Salum. Hana hata mwezi mmoja tangu ameteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa katibu mkuu. Huko nyuma tumepata bahati ya kupata waziri wa viwanda pia alifika, naibu waziri wa viwanda pia alifika. Leo tumepata katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda mpya. Ni kwangu mimi ni maalum kwa sababu Mheshimiwa Waziri Salim ni mtu ambaye tunafahamiana naye na naijua njia yake ya kuona vitu vinafanyika hasa vinavyofanywa na Watanzania Kwa hiyo tunaamini kabisa uwepo wake kwenye wizara unakwenda kuongeza nguvu kwa watu walioko Wizara ya Viwanda na Biashara kwenye kutengeneza mazingira ya kuboresha. Mmemsikia hapa amezungumzia kitu ambacho sikukifikiria kabisa. Ameona akasema eneo hili halitoshi, na ni kweli eneo halitoshi, kwa sababu unapotaka kutengeneza production line maana yake unatakiwa kupata nafasi. Unasema hapa vifaa vinapokelewa, hapa bati linakatwa, hata hapa bati linakunjwa, hapa kifaa cha chassis kinapokelewa, hapa kinakunjwa, hapa kinakatwa, mpaka unakuja inaunganishwa, pigwa rangi, mpaka unafika hatua ya gari imekamilika, gari inatoka. Sasa kwa hapa ni padogo. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu amewaambia wenyeji wetu TIRDO kwamba angalieni namna ya kufanya ili tuweze kupata eneo kubwa zaidi. Kwetu hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ujumbe umefika na sisi tunaendelea kuhesabu idadi ya viongozi ambao wanatutembelea, kwa sababu yote hiyo inatengeneza utambuzi kwa Watanzania kujua kwamba KP Motors ni kampuni ya kizalendo ipo na imedhamiria kufanya mambo makubwa sana.